Karibu Tuzo Online.
Kutoka Mkwakwani Tanga, boli linatembea, Mgunda akiwa ardhi ya nyumbani ambayo ametoka. Simba wanapata ushindi wa mabao 3-0. Roja, mpira umeuonaje?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi tatu. Game ilikuwa si nyepesi, game ilikuwa ngumu. Na mimi niliwaambia toka majuzi mpira hautakuwa rahisi. Angalau Mgunda katoka ndo timu yake nyumbani ile katokea pale, lakini huu ni mpira, watu hawaangalii hilo. Coast wamepambana, Simba wamepambana, uwezo wa Simba mkubwa tumewazidi kila sehemu, ndio tukapata magoli matatu na pointi tatu.
Kipindi cha kwanza Simba alikuwa chini sana. Coastal kama wangekuwa vizuri walikuwa na uwezo wa kupata matokeo kipindi cha kwanza.
Yes, ni kweli sababu kipindi cha kwanza Coast walikuja vizuri sana, walikuwa wanakaba kwenye nafasi, wako vizuri. Sema target zao zilikuwa sio nzuri, hawajapata goli lolote kutokana na beki zetu za ulinzi zetu nyuma kina Onyango nani wako walikuwa imara. Lakini kipindi cha pili walirudi kipindi cha pili Simba ikabadilika ikaja vizuri, sababu lazima tupate pointi tatu. Ligi imekuwa ngumu, kwa hiyo tukaona tuje katika mfumo gani? Tuje katika mfumo mwingine ambao sio ule wa kipindi cha kwanza. Mgunda akabadilisha gea. Baada hapo ndo tukawini. Chama kama vitu vyake vimefanya vile, Mwamba mwenyewe pale, Mwamposa mimi namuita mtu mwenye assist nyingi, ni mtu ambaye bora katika leo maliza mechi wangu mimi kwa mimi ni Chama. So ukiangalia hata magoli yote ya leo Chama ndio kasababisha yeye. Ukiangalia vitu vyote vya Chama vile vya hatari sana. Na mimi nasema hivi mpira ulikuwa poa. Tunashukuru kupata pointi tatu hizo.
Hebu zungumzia lile goli la Chama. Ametoa assist kwa Moses Phiri. Moses Phiri anafinya mtu naye kama kaiba vitu vya Chama hivi kuwalaza watu kwenye 18.
Unajua Chama anapenda sana Phiri afunge magoli, anapenda sana sababu kuna muda anamwachia nafasi ambayo yeye ana uwezo akafunga, lakini Chama alimpa pasi ya chombezo ile Phiri naye kwa sababu ni mtu ambaye mzuri ana akili, akamfinya mtu kwenye boksi, jamaa akakubali, akapiga mashine ile ikaingia goli. Nasema hivi tumefurahi ni sababu muunganiko wa Chama na Phiri ni mzuri. Unaona angekuwa ni mtu wa tamaa Chama angekuwa hata magoli mengine anafunga mwenyewe, lakini naona hana hiyo. Anamwachia ndugu yake anafunga magoli. Lakini kwa yote wachezaji wote wamepambana. Ukiangalia hata kina Boko, ile goli Boko kapiga ndoo, imebahati mbaya imegonga nguzo, Chama mwenyewe mtaalamu akaenda akaimalizia. Lakini kwa yote game leo ilikuwa tamu. Hata wale hata watu wa leo na imani wamepata burudani kubwa sana. Mtu ambaye alitoa hela yake kafurahi kuona burudani ilikuwa kubwa. Simba umesha uwezo, Coast umesha uwezo.
Bwana Chama anapiga mpira mkubwa sana. Wakati anapiga mpira mkubwa anafunga na kuasisti, mkataba wake uko mwishoni yule, unajua ana thamani gani yule?
Kwanza Chama thamani kubwa sana. Unajua hata kama kipindi kile alivyoondoka alivyoenda kule kwa Waarabu, Simba ilikuwa inatamani sana arudi, na kweli viongozi Mo tajiri mkubwa wa mpira nchi hii alipambana akaenda akamrudisha Chama, lakini mkataba wake ndio hivyo kama unavyosema unaisha. Umuhimu wa Chama unaonekana. Mimi na imani thamani ya Chama ni kubwa kushinda mchezaji yote ambaye unamjua Tanzania hii. Ina maana hata viongozi waelewe, akitaka dau lolote lazima wampe abaki pale. Chama ndo Simba, Simba ndo Chama.
Bwana Chama, kuna shabiki mmoja alimuuliza unaweza ukacheza timu nyingine tofauti na Simba Tanzania? Chama akasema maybe yes, maybe no. Unafikiri kuna nini kinafuata hapo?
Yeye mwenyewe roho yake na yeye mwenyewe Simba Sports yule na familia yake Simba Sports, wote ukoo mzima kwenda kule kwa Simba Sports. Na yeye mwenyewe Simba anaipenda na nyota yake ipo Simba. Ndio maana nataka kumwambia aende Dar es Salaam Young Africans, hawezi kwenda kule. Hawezi kwenda kule hata kidogo. Yeye mwenyewe anaipenda Simba. Unaona unamwona hata uwanjani anacheza kwa moyo mkubwa kutokana na Simba anaipenda na Simba ipo katika damu. Huwezi kumwambia Chama ile aende timu yoyote nyingine zaidi ya Simba. Kwa hiyo na imani viongozi wanalijua na wenyewe. Sio kama ndo haiwezi kwenda timu yoyote wakambeza mkataba sio mzuri, lazima mkataba wampe mkubwa, sababu mkataba wake unaisha. Lazima waongeze mkataba mkubwa, sababu Chama ndo Simba.
Kwani wananchi si wana hela wale, lakini pia kuna Balesa kule Azam nao anaamka, hawezi kumbeba.
Walichemka wakati iko Walabuni zikawa mambo mengi, Chama anakuja Yanga, anakuja Yanga, hakuna. Yeye mwenyewe aliulizwa bwana, timu gani ambayo wewe unaipenda? Akasema ni Simba. Simba ni timu ambayo naipenda. Simba ni timu ambayo imenipa heshima. Simba ni timu ambayo watu wamenijua kupitia Simba zaidi, unajua. Kwa hiyo haiwezi kwenda sehemu yoyote. Chama ni Simba na mpira wake utakuja kuja kuishia Simba Sports.
Kama unajiamini sana. Bwana, vita ya Mayele, vita ya Phiri, magoli 10 kila mmoja, Phiri akifunga mabao mawili leo. Unaonaje, nani mfungaji bora hapo?
Vita ni kubwa, vita ni kubwa. Phiri alijua goli, Mayele alijua goli. Kila mmoja sasa hivi tayari washalingana. Kwa hiyo na imani anayepambana vizuri, anayejua target zake vizuri, anaweza akawa mfungaji. Lakini mimi kwa mimi karata yangu sana sana naitupa kwa Moses Phiri, sababu ni mtu ambaye namuona anatamani kile kiatu. Unaona kabisa anatamani kile kiatu. Unaona hata muda mwingi safari uwanjani anapambana sana kutafuta goli. Lakini mimi nasema bado vita ni ngumu, ni vita bado nzito. Hata Mayele mwenyewe sio kama mbaya, alijua goli, alijua goli. Sasa hii bado unaona raundi ya kwanza imekwisha, tunakuja raundi ya pili. Yeyote ambaye anaweza kawini, anaweza kawa mfungaji bora.
Sema Simba kama mnamtamani sana Mayele angekuwa kwenu hivi.
Hatutaki sisi hatumtaki kabisa. Sisi target yetu, akili yetu sana Manzoki, kuna Adebayo, ndio watu ambao sisi tunataka waje pasi, hatumtaki. Hakuna. Unajua soka ni mbaya, lakini kwa mfumo wa Simba ulivyo, mfumo wa Simba sio mfumo wa uviziaji wa kusubiria mpaka uletewe. Mfumo wa Simba unatakiwa upambane wenyewe uwanjani, ufunge magoli. Mayele magoli yake mengi sana ya kuwekewa, kama vile ya uviziaji, yaani mtu akajisahau. Na mimi nakwambia, lakini kwa ukiangalia hivi hebu fuatilia magoli 10 ya Moses Phiri na magoli 10 ya Mayele.
Ah, Roja. Mayele huyu huyu au kuna mwingine?
Angalia magoli yote yote taratibu, uone nani ambaye
Mayele ana penalti, Phiri ana penalti.
aliyepambana, nani ambaye alionyesha uwezo na nani ambaye alifunga magoli magumu ni nani. Kama sio Phiri. Phiri anafunga magoli magumu ambayo yeye mwenyewe anaonyesha uwezo. Mayele magoli yake mengi sana ni watu wanamwekea katika njia anafunga. Sasa sisi mtu kama huyo Simba hatutaki. Simba tunataka watu kama wakina Adebayo, wakina Manzoki, na watu ambao uwanjani unaona kweli wanapambana na nini. Na kila imani uongozi wetu tu, kuna jambo kubwa linakuja katika dirisha dogo hili. Kuna mmoja lazima atashuka Simba Sports hapo.
Kwani umesahau Mayele alivyowafinya kwenye ngao ya hisani kina Inonga analala chini?
Ndio maana nasemaje, hajamfinya mtu. Ile ilikuwa kama mistake, Inonga alikuwa anawahi ule mpira akateleza, bahati mbaya ndo akafunga. Ndio maana sasa ni magoli ambayo anafunga Mayele ni yale ya hata wewe hata mimi mwenyewe enzi zangu nacheza mpira nilikuwa naweza nikafunga enzi zangu mimi mwenyewe. Yaani ni magoli mepesi. Sasa nakwambia mimi wenzangu nacheza mpira nafunga. Long time nimecheza mpira vizuri sana hivi.
Wewe umecheza mpira?
Wanajua mimi na baadhi watu. Fuatilia historia yangu, fuatilia mambo yangu, fuatilia katika na utaelewa vizuri kama mimi nilikuwa mimi napiga mguu wa kushoto unajua.
Eh bwana.
Kwa hiyo mimi vitu vingi sana nilifanya zamani. Sasa utu uzima sasa hivi tumeshakuwa watu wazima na tumwacha vijana nao wapambane. Lakini sasa hivi magoli anafunga yeye, mimi mwenyewe nilikuwa nafunga. Ndio maana sasa hivi tuache hao. Moses Phiri ndo atakuwa mfungaji bora.
Umeiona offside ya goli la Sakho?
Ile kweli ni refa alikuwa yuko makini. Ile goli alifunga Sakho ni kweli alizidi kweli. Hatuwezi tukamlaumu nili refa. Hata mchambuzi mmoja pale alikuwa anaongea na pia tumeona ile ni kweli la offside, lakini refa leo mchezo kaumudu vizuri. Mwanamama yule yuko makini na mimi nampongeza. Nampongeza, yani hajateteleka. Alikuwa yuko makini sana kwa leo.
Uliangalia vizuri kweli umeona offside?
Nimeona offside, ni offside kweli ile goli.
Kabisa.
Kabisa offside. Kabisa, yani ndani watu wala tusimtumii. Sio kama sababu nimeshinda, maana unajua watu wanasema hapa kashinda goli tatu ni hakuna. Unajua kitu cha wazi kinaonekana na kitu cha kweli kinaonekana. Hiyo ni kweli ilikuwa ni offside mwana. Yani tusimuonee mwenye maana. Unajua ndio maarifa yetu muda mwingine wanakosea, lakini ile pale ukiangalia vizuri ni offside.
Coastal kama wamenyimwa penalty hivi.
Mimi sijaona sababu alikuwa ipigwa pale yule mchezaji wao Hamza alikuwa sasa analalamika, anamwambia refa yuko kashika, lakini ili tuangalie vizuri zaidi hajashika.
Onyango kacheza miguu ile. Maji mengi.
Unajua ile mpira katika tension tayari wana goli mbili tashafungwa, kwa hiyo pia wanakuwa na jaziba ili waweze kurudisha goli, lakini yenyewe ile kwa sasa hii ni mpira sio sahihi. Sema sababu yeye macho yake alivyoona ile akajua ni, lakini si sahihi. Mimi nasemaje, waelewe Simba ni timu kubwa. Ndio maana hata kocha wetu Mgunda leo sio kama kafurahia sana goli la kwanza lilifungwa hajashangilia, la pili hajashangilia, tatu hajashangilia, sababu pale ni nyumbani kwake, ni sehemu ambayo anatoka pale, ni sehemu ambayo amekulia pale, na kesho na shuhuda na amani za akarudi pale pale katika mali yake, ndio sehemu yake kubwa. Kwa hiyo huu ni mpira, Simba ni timu kubwa na Simba inahitaji pointi 3. Kwa hiyo Coast leo kidogo tusamee.
Neno lako la mwisho.
Tusio na shaka, tuna timu nzuri, timu bora, tuna timu ambayo safi. Sasa hii timu kidogo imebadilika, timu inapambana, lakini mimi nasema bado kuna vitu ambavyo vinahitajika sana Simba Sports viongozewe upande wa uongozi. Dirisha dogo linakuja, ili dirisha dogo linakuja sababu Simba hatuangalii sana target yetu kwenye NBC, sana target kwenye Klabu bingwa. Je, klabu bingwa ni kombe kubwa, ni kombe ambalo lina heshima. Kwa hiyo viongozi lazima waelewe kuna watu ambao tunahitaji pale waje pa, aidha tukimkosa hata Adebayo, tukimkosa hata yani aidha Adebayo au aidha Manzoki, mmoja hapo ambaye yote ambao waweza wakamudu watuletee pale aongeze kile safu ya ushambuliaji. Safu yangu sio mbaya, safu yangu ni nzuri, lakini tunahitaji mtu ambaye naye akaongeza kitu fulani.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.